Uzee ni janga. Unaposhindwa kuzalisha, unaposhindwa kujihudumia ni janga. Kwa hiyo anapoweka kwetu kwanza ni faida ya yeye kuhakikisha kwamba anapokuwa amezeeka, anaposhindwa kuzalisha, ni ana uhakika kwamba atahudumiwa na mfuko wa hifadhi ya jamii ambao ni NSSF. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ni yeye kuwa na uhakika na maisha baada ya kushindwa kulima. Kwa sababu anaweza kaa analima, kwa mfano akapata stroke, akaugua, akafanya. Kuna mafao mengi ambayo tumemwandalia yeye. Anaposhindwa uwezo kuweza kulima, sio kuzeeka tu, hata akiugua, sisi kama mfuko tuna uwezo wa kumhudumia yeye. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo tunaweza tukawa nazo, yeye atakapokuja basi ataweza kufaidika nazo. Leo tulikuwa tuna kongamano la wakulima wa parachichi katika mkoa wetu wa Njombe. Tumepata wasaa mkubwa wa kuungana nao pamoja na shughuli zao wanazoendelea nazo, lakini tumepata wasaa wa kuongea nao na kuelimisha kuhusiana na kujiunga na mfuko wetu wa NSSF kama informal sector, ambapo wao kama wao wana sehemu ya package yao ambayo tumewaandalia kama mfuko kuhakikisha kwamba wanapofanya shughuli zao wana uwezo wa kuanza kujiandikisha kama wanachama, lakini pia kujichangia kidogo kidogo. Wanapojichangia ni kwa maandalizi ya mafao yao ya baadaye. Sasa uwezo wetu sisi ni kuwaelimisha, kwa sababu inavyoonekana elimu kwao ilikuwa ni ndogo kuhusiana na sera ya taifa ya kuhakikisha kwamba wao wanakuwa wanachama lakini pia wanachangia kwa maisha yao ya baadaye. Tumekuwepo na mifumo, tumekuwepo na maandalizi, lakini hawaitumii ipasavyo. Lakini kwa kutumia wasaa huu wa leo, naamini kwamba watakuwa wanachama wetu na watahamasisha wakulima wenzao kuhakikisha kwamba wanakuwa wanachama lakini wanaendelea kuchangia yani kwa maisha yao ya baadaye. Ni vizuri kuona kwamba leo wana uwezo wa kulima, leo wana uwezo wa kuuza, wakatumia fedha walionayo, lakini kama watatumia nafasi hiyo kujiwekea kidogo, kwa maana kwamba wakipunguza uwezo wa kuanza kuzalisha, basi watatumia fedha iliyoko ndani ya NSSF kuhakikisha kwamba wanajikimu na maisha yao endelevu. Faida ziko nyingi, faida ziko nyingi kweli kweli, kwamba moja ya faida yake ni kuhakikisha kwamba anapojiwekea faida yake anajiwekea ulinzi au anajiwekea kujitunzia kupata janga la uzeeni. Sisi
Tumezisikia dukuduku na changamoto za wakulima wetu, lazima tukazifanyie kazi. Tumesikiliza dukuduku na changamoto za wanunuzi wa zao letu la parachichi, lazima nazo tuzifanyie kazi. Lakini na washiriki wote, kwa maana wakulima, tumeelekezwa tuzingatie ubora. Ubora. Tukilima tu parachichi, ndio maana mjumbe mmoja alisema kuna wengine wana miti ya parachichi na wengine wana matunda. Kumbe wote tuwe na matunda, isiwe miti ya parachichi. Naamini haya tuliyokubaliana hapa na mengine ambayo yataendelea, na serikali imetoa maelekezo kwa wataalamu wa ugani kwamba waje sasa kwa ninyi wakulima kuwapa maelekezo mbalimbali ili tuweze kuzalisha kwa tija. Tutayafuatilia na kuyazingatia. Sisi kama serikali, yale yote ambayo yanatugusa kwenye maazimio tutahakikisha tunayasimamia. Lakini nishukuru sana kwa uwepo wa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya hii, kuna Ludewa, Njombe mji, Makambako na Njombe DC. Mmesikiliza vizuri maazimio na maelekezo yaliyotolewa hapa yanahusu halmashauri zote za mkoa wa Njombe. Nendeni mkafikishe salamu huko na myasimamie hayo. Lakini kwa ninyi mliokuja ni wachache, mmewawakilisha wenzenu. Elimu mliopata, maelekezo mlioyapata, basi kupitia vyama vyenu huko, mmoja wa shirika, AMCOS, wakulima, tuendeni tukayafikishe kwa wenzetu ili wote kwa pamoja tuwe na elimu ya pamoja.